Sasa tuangalie example 1 ambayo inasema solve the differential equation a d square y over dx square plus b plus 3 dy dx plus 2y is equal to 0, na b inasema ni y double dash plus 2y dash minus 15y is equal to 0. Kwa hiyo nitasema solution given. Nimepewa nini? Nimepewa kwamba a ni d square y over dx square plus 3 dy over dx plus 2y is equal to 0. Hivi ndivyo ambavyo nimepewa. Sasa kama hii equation nimepewa ipo katika mfumo wa differential, nitasema nataka iwe katika quadratic ili nitafute roots afu nizipashike pale kwenye solution yangu ambayo nimetoka kuipata. Kwa hiyo nitasema taking auxiliary quadratic equation as, tunaitaka quadratic equation iwe kama msaada wetu, ndio maana nimeita auxiliary. Kwa hiyo itakuwa ni m square plus, hii itabadilika itakuwa m square itakuwa 3m plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo hapa cha kwanza kujiuliza tu ni kwamba ili ipatikane hapa 3m, hebu niangalie moja, naichukua namba ya hapa nazidisha na hapa, inakuwa ni moja mara mbili inakuwa ni mbili. Namba kama ni moja mara mbili ni mbili, maana yake kwamba nikichukua moja jumlisha mbili ndo maana napata tatu. Okay, kwa hiyo itakuwa ni m square plus m plus 2m plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatoa m nje, itakuwa ni m plus 1, plus 1 itakuwa plus 2m plus 1 is equal to 0. M plus 1, m plus 1, aha, iko sawa. Kwa hiyo hapa chini itakuwa ni m plus 1 times m plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo m plus 1, m plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo hawa m nitaweka huku kwamba m plus 1 m plus 2 is equal to 0. Kwa hapa m yetu plus 1 is equal to 0 au m plus 2 is equal to 0. Kwa hiyo m is equal to negative 1, hapa m is equal to negative 2. Hizi roots ni distinct. Kwanza ni real, afu ni distinct. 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 Yeah. Kwa hiyo hizi ndo alpha na hii hapa ndo beta. Kwa hiyo equation yetu ina, tuchukue ile equation yetu, nitasema from ili niingizie mle y sawa na a e alpha x plus b e beta x. Kwa hapa y yetu itakuwa sana a e alpha ni ngapi? Negative x plus b e beta ni negative 2x. Kwa hiyo ndio solution yetu. Nimemake y subject kwa sababu differential nataka umake y subject. Kwa hiyo nitasema hapa where a and b are constant. Tuingie, hii ilikuwa ni kipengele A, tuingie kipengele B ambacho kinasema, kipengele B kinasema y double dash plus 2y single dash minus 15y minus 15y minus 15y is equal to 0. Nitafanya kile kile kwamba taking auxiliary quadratic equation as, itakuwa ni m square plus 2m minus 15 is equal to 0. Moja mara 15, moja mara negative 15 sawa negative 15. Hii ni sawa sawa na ngapi? Hii ni sawa sawa na 5 mara negative 3 sawa pia na 15. 5 toa 3 2, kwa hiyo inakuwa ni m square plus 5m minus 3m minus 15 is equal to 0. Kwa hapa m nitatoa nje itakuwa ni m, itakuwa ni m plus 5. Hapa tatu nitatoa nje itakuwa 3 m plus 5. Umeona? Sawa sawa na sifuri. Kwa hiyo m plus 5 m plus 5 imebalance. Kwa hiyo itakuwa mimi nitaichukua itakuwa ni m plus 5 alafu times hapa m plus 5 minus 3 m plus 5 Is equal to 0. Kwa hiyo itakuwa ni m plus 5 m minus 3 is equal to 0. Kwa hiyo m sawa sawa negative 5 au m sawa sawa na 3. Kwa hiyo nitasema tu from, kwa hiyo hizi roots ni 2 na ni real na ni distinct. Kwa hiyo from y sawa na a e alpha x plus beta b e beta x itakuwa sawa na y sawa na a alpha ni nini? Alpha ni hiyo hapa. Kwa hiyo hii ni alpha, hii ni beta. Hii m1, hii m2. Umeona? Kwa hiyo hapa itakuwa minus 5x plus b e 3x. Hapa negative 5, hapo 3. Kwa hiyo hapo ndio itakuwa jibu letu. Kwa hiyo nitasema where a and b are constants. Is a na b ni constants. Kwa tuingie kipengele kingine cha mambo ya roots. Tuingie type 2 ambayo inasema the auxiliary quadratic equation with real identical roots. Yaani pale mwanzo tulikuwa na alpha na beta. Ehe, zilikuwa sio sawa. Sasa hivi zinakuwa sawa kwamba alpha ni sawa na beta. Kama kwenye ile equation ambayo ilikuwa ni m square plus 4m plus 4 is equal to 0. Hii inatoa roots ambazo zinafanana, yani kwamba alpha inakuwa sawa na beta alafu inakuwa sawa na let's say negative 2. Let's say, au sio? Sasa twende hapa tuiprove na yenyewe tutengeneze equation kama hii ambayo itatusaidia, tutakuwa tunapachika tu majibu yetu kama tulivyopachika kwenye hii ya distinct roots. Kwa hiyo tuitafute. Tunasemaje? Tunaanza kama mwanzo kwamba consider the differential equation. Differential equation nasemaje? Nasema d square y sawa over ni a d square y over dx square plus b dy dx plus cy is equal to 0. Kwa hiyo nitakachokisema mimi nitasema taking auxiliary quadratic equation as inakuwaje? Inakuwa ni am square plus bm plus c is equal to 0. Nitakachokifanya hapa nitagawanya kama mwanzo nilivyogawa, nitagawanya kwa a. Kwa hiyo itakuwa am square plus bm plus c is equal to 0. Kwa hiyo itakuwa ni m square plus b over a m plus c over a is equal to 0. Kwa hiyo kama nilivyokuambia mwanzo kwamba huwa b over a na c over a zina relationship fulani na roots ya hii equation. Ehe, huwa zina relationship nayo. Na relationship hii tunaipata kwa kuchukua kitu kifuatacho kwamba kwanza nitasema let kwamba alpha plus beta ni sawasawa na neg b over a. Umeona bwana? Ehe, alpha plus beta ni sawasawa na neg b over a. Alafu cha pili nitalet kwamba alpha times beta ni sawasawa na c over a. Yani sum of the roots ni sawasawa na neg b over a, alafu product of the roots ni sawasawa na c over a. Hiki kitu tulikisoma tukiwa form 2, kwa hiyo tunakitumia hapa tukiwa form 6. Ehe, unaambiwa usiviache vitu, usivisahau. Matumizi yake ni kama hapa. Sasa hii tunairudisha kwenye hii hapa equation. Kwa hiyo inakuwa ni m square plus hapo itakuwa, oh, ngoja kwanza. Hii hapa ni niweke b over a subject. Kwa hiyo itakuwa ni b, itakuwa ni negative alpha plus beta is equal to b over a, comma alpha times beta is equal to c over a. Kwa popote ndapokuta b over a naweka negative alpha plus beta na alpha times beta naweka c over a. Kwa hiyo itakuwa kwamba m square, itakuwa ni m square minus alpha plus beta, sawa, alafu m plus c over a inakuwa ni alpha beta, alpha beta is equal to 0. Lakini hii ipo katika mtindo wa auxiliary quadratic equation. Nairudisha sasa kwenye differential equation. Hii inakuwaje nikirudisha? Inakuwa ni d Square y over dx square, hapa inakuwa minus alpha plus beta, hapa inakuwa dy dx plus alpha beta y is equal to 0, kwa sababu nimeirudisha katika differential equation. Umeona? Kwa hiyo imekuwa hivi. Sasa hapa kuna kitu kimoja kwamba nina alpha na beta, sawa, lakini mimi najua but alpha is equal to beta is equal to p, let's say, au sio? Kwa nini? Kwa sababu roots ni real alafu pia ni identical, real identical roots, kwamba zinafanana. Ndio maana nimesema alpha sawa na beta sawa na p, nitaingiza hapa. Kwa hiyo itakuwa ni d square y over dx square minus, hapa itakuwa ni p plus p dy dx plus alpha beta y is equal to 0. Umeona? Kwa alpha ni p na bado hapo ni p, beta ni p hivyo hivyo. Kwa hapa nitaifungua hii. Hii nitaifungua na kwenye alpha na beta nitaita pp. Kwa hiyo itakuwa ni p times p hapa, tuondoe kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni p square y. Ni p times p. Au tuiweke kabisa p times p ili huku mbele ndo tuiite p square, p times p. Umeona? Kwa hiyo hapa itakuwaje? Itakuwa tukiifungua itakuwa kama ifuatavyo. Itakuwa sawa na d square y over dx square minus, hapo ni p plus p na ikopi dy dx plus p times p y is equal to 0. Nafungua hapa itakuwa ni d square y over dx square minus p dy dx minus p dy dx plus p square y p square y is equal to 0. Yeah, sasa kama hivi ndivyo tunacheza mchezo wetu ule wa mwanzo. Toa d dx nje. D dx nje. Kwa nini naitoa? Kwa sababu inaonekana ipo common hapa na hapa. Hapa pana p na hapa pana p, tutatoa p nje baadaye. Kwa hapo itabaki ni dy over dx minus, hapa itakuwa minus py, py bracket minus, hapo natoa p nje itakuwa, hapa itakuwa p nikitoa nje itabaki dy over dx minus py, p moja itaondoka itabaki nyingine is equal to 0. Ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo hapa kuna dy dx minus py na hapa dy dx minus py. Nitasema put dy dx minus py sawa na u. Nitaita hii u. Kwa hapa kwenye dy dx minus py nitaiweka u. Kwa hiyo itakuwa kwamba ni d ya dx ya nini? Ya u, umeona, minus pu sawa na 0. Kwa hiyo itakuwa ni du over dx sawa na pu. Kwa hiyo nita separate the variable hapo, itakuwa ni du over u sawa na p dx. P dx du over u, take integral, take integral. Kwa hiyo itakuwa ni ln ya u sawa na p ln ya u, ngoja, du over u alafu p dx itakuwa ni px plus certain constant c. Kwa hiyo nitaweka katika mtindo wa log, itakuwa log ya u base e is equal to px plus c. Kwa hiyo tutaendelea nayo huku ili tuiweke katika exponential form. Kwa hiyo itakuwa kwamba ni log ya u base e Sawa na px plus c. Kwamba nikiweka katika exponential itakuwa u sawa sawa na e px plus c, e ambayo ni sawa na kusema e px times e power c. Sasa hii nitaita kwamba u sawa sawa na d e px. Kama hii nimeiita hivi, basi hapa ina maana kwamba e power c nimeita sawa na d. E power c nimeita sawa na d. Kwa u yangu ni d e px. Hiyo nitaiingiza hapa. Hii hapa ilibidi kwanza niite equation 1. Nitaingiza hapa kwamba dy dx minus py is equal to u. U yetu tumeshapata. From 1, equation 1 kwamba dy dx minus py is equal to u. Itakuwa dy dx minus py sawa sawa na u ni depx. Sasa hii ni fomu ya integrating factor, kwa hiyo nitasema by comparing. Kwanza hii kabla hatujafika huko kwenye integrating factor, this is not exact. This is not exact. Ndio maana tunaenda kwenye integrating factor kwamba hapa ali keep constant labda nini aka differentiate dy dx. Alafu hapa pana p ambayo huku kwenye iliyokuwa kept constant haipo. Kwa hiyo hii generally tu ni is not constant. Kwa hiyo tunasema by comparing ili tuchukue integrating factor dy dx plus py is equal to q. Our p ni nini hapa? Our p ni p is equal to negative p. Kwamba hii p unayoiona hapa ni sawa negative p. Kwa hiyo tutasema integrating factor inasemaje? Inasema e integral ya p dx, ambayo sawa na e integral ya p, p negative p dx, ambayo hii ni sawa sawa na e negative px. Kwa hiyo integrating factor yetu ni e negative px. Integrating factor nitaizidisha hapa, ndani na nje. Kwa hiyo nitakachokifanya, labda hii ningeita equation 2. Kwa hiyo nitasema from equation 2, kwamba pale inakuwa e negative px, sawa, nitaizidisha hapa itakuwa ni dy dx minus py is equal to d e px. Nimeizidisha kwenye equation yote kwamba e negative px integrating factor yangu nimeingiza hapa dy dx minus py is equal to de px. Nimezidisha hivi ili equation yangu iwe exact. Kwa hiyo tutaendelea nayo hapa kwamba e negative px dy dx minus e negative px py is equal to d e px times e negative px. Ngoja niweke vizuri kabisa hapa e negative px. Nimezidisha kote mpaka huku mwisho. Sasa baada ya kuzidisha imekuwaje? Nikizidisha tu equation inakuwa exact. This is exact. Yeah, unaweza ukacheki au usicheki kwamba ali keep constant, labda tuseme ali keep constant, niseme d dx, ali keep constant e negative px aka differentiate y. Hebu tucheki hapa, ali keep constant e negative px dy dx, baadaye aka keep constant y aka differentiate e negative px. Kweli ukidifferentiate unaipata negative p ambayo ndio hii hapa, afu e px inakuwepo. Good. Kwa hiyo hii inakuwa sawa na hapa na hapa. Angalia hapa vizuri, inaleta d e px, hizi utazijumlisha itakuwa minus px. Hapa itaisha, itakuwa sawa e power 0. E power 0 ni moja. Kwa hiyo itakuwa d over dx ya e negative px times y sawa sawa na d times moja. Hii moja nimekuambia ni e power 0 ambayo inapatikana hapa. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi tutasema tutaintegrate kwamba d E negative px, hapo itakuwa y sawa sawa na d dx. Kwa hiyo nitaweka integral, nitaweka integral. Hapo itakuwa e negative px y sawa sawa na dx plus labda sasa hivi tuseme a, constant yetu a, maana kule sidhani kama kuna constant nyingine yoyote tulilete kama ni a. Kwa kama ndivyo basi hii itaenda kule. Kwa hiyo hapa gawanya ili to make y subject, gawanya kwa e negative px, gawanya kwa hapa kwa e negative px, na hapa gawanya kwa e negative px. Kwa hapa ukigawanya hizi zinaondoka, inabaki y sawa sawa na hapa inakuwaje? Hapo inapanda juu. Inapanda juu inakuwa ni afu ilibidi tu niitoe common nje kwa sababu itanipa kazi tu ya kuirudisha baadaye. Lakini sio kesi kwamba itakuwa ni dx e negative e positive px imepanda juu itaungana na hawa hapa, itakuwa plus a e px. Umeona kwamba ni common eh? Kwa hiyo inabidi itoke nje, kwa hiyo itakuwa y sawa sawa na e px itatoka nje, itabaki humu ndani ni dx plus a. Ehe, humu ndani itabaki dx plus a. Njoo tuimalizie hapa tuone jibu lake linakuwaje. Kwa hiyo inakuwa y sawa sawa na e px dx plus a. Kama hivyo ndivyo basi swali lolote ambalo litakuwa na two roots ambazo ni equal roots, kwa sababu equal roots tumesema alpha sawa na beta sawa na p, hii p ndo root yenyewe. Kwa hiyo jibu lake litakuwa hiyo equation ni y sawa na epx dx plus a. Lakini kuna kitu kimoja hapa inabidi tukifanye kwamba d na a ni constant, kwa hiyo naweza nikazibadilisha ninavyotaka mimi ili nisikumbuke kirahisi. Kwa hiyo nitasema y sawa sawa na e px, e d naiweka kama ni a ax, alafu a naiweka kama ni b, yote sawa. Kwa hiyo unaweza ukaandika hivi hivi au hivi, wewe tunavyopenda. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi mimi nitasema hii ndo solution yangu. Kwa mimi nitapenda sana kuitumia hii kwamba ni ax plus b where a and b are constants. Hizo a na b ni constant, lakini pia ijulikane kwamba alpha ni sawasawa na beta, alafu ndo hiyo p. Sasa twende example. Example 2. Solve the differential equation y double dash minus 4y dash plus 4y is equal to 0. B inasema d square y dx square plus 2 dy dx minus, plus y is equal to 0. Kwa hiyo nitaandika solution, nitaandika given. Given nimepewa nini? Nimepewa a kwamba ni y double dash minus 4y dash plus 4y is equal to 0. Kwa hiyo nitasema taking auxiliary quadratic equation as, kwamba hii nitaiweka katika quadratic equation itakuwa ni m square minus 4m plus 4 is equal to 0. Kwa ni m square minus 4m plus 4 is equal to 0. Kwa kama hivyo ndivyo nitatafuta root sasa. Mimi nitasema amesemaje pale ni m square minus 4m plus 4 is equal to 0. Hapo inakuwa naanza 1 mara 4 ni 4, 2 mara 2, 1 mara 4 ni 4, 2 mara 2 ni 4. 2 toa 2 ni unapata negative 4. Kwa hiyo inakuwa ni m square minus 2m minus 2m plus 4 is equal to 0. Kwa hiyo itakuwa ni m, unatoa nje inakuwa ni m minus 2 minus 2 hapo inakuwa ni m minus 2 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa ni m minus 2 m minus 2 is equal to 0. Kwa unakuja kuona kwamba ni m minus 2 Square sawa na 0, hizi ukizi square. Kwa hiyo hapo ukitia under root under root kule inakuwa ni m minus 2 is equal to 0, kwamba m is equal to 2 is equal to 2. Ehe. Kwa hiyo m inaonekana ni 2. Kama m ni 2, maana yake hapa ndo alpha is equal to beta is equal to p. Kwa hiyo p yetu ni 2. Kwa hiyo nitasema from y sawa na epx ax plus b. Nitasema y yetu, p yetu ni 2, kwa hiyo ni e2x ax plus b. Kwa hiyo hili ndio jibu letu. Nitasema where a and b are constants. A and b are constants. Kwa hiyo tuingie kipengele B. B anasema ametupa nini B? B ametupa d square y over dx square plus 2 dy dx, alafu kule plus y is equal to 0. Kwa hiyo nitasema kama kawa tu kwamba taking auxiliary quadratic equation as, hapa itakuwa ni m square plus 2m plus 1 is equal to 0. M square plus 2m plus 1 is equal to 0. Hii nitaitafutia roots. Kwa hiyo nitasema kwamba ni m square plus 2m plus 1 is equal to 0. Moja mara moja, moja mara moja ni moja, moja plus moja ni mbili. Kwa hiyo inakuwa ni m square plus m plus m plus moja sawa na sifuri. Kwa hapa itakuwaje? Hapa itakuwa unatoa m nje, inabaki m plus moja, hapa itakuwa plus 1 m plus moja is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa ni m plus moja hii hapa, alafu tena nje m plus moja is equal to 0. Kwa hiyo ni m plus moja squared is equal to 0. Kwa hapa tutapata m plus 1 times m plus 1 is equal to 0. Hapa inakuwa m plus 1 square. Kwa hiyo itakuwa ni m plus 1 is equal to 0. Hapo itakuwa ni m is equal to negative 1 negative 1 kwa sababu zinafanana. Kwa hiyo hii ndo alpha is equal to beta is equal to p. Kwa hiyo nitasema mimi from y sasa na e px ax plus b. Kwa hiyo itakuwa y sasa na p, p ni ngapi? E negative x over ax plus b. Kwa hiyo unazidisha hapa. Kwa hiyo inakuwa hivi. Kwa hiyo hili ndio jibu lako, itakuwa where a and b are constant. Kwa hiyo kwa jibu. Kwa hiyo tuingie type 3 ya conjugate complex root. Kwa tuingie type 3 ambayo inasema the auxiliary quadratic equation with conjugate complex roots. Ehe, kwamba ina roots ambazo ni complex. Kwa mfano unakumbuka ile m square plus 4m plus 5, hapa itatoa majibu kwamba ni ya complex. Umeona? Kama itatoa majibu ni ya complex, basi tunabidi tutafute na yenyewe formula yake ya kushughulika na yale maswali. Sasa kwa mfano tuseme kwamba consider the differential equation kwamba ni a d square y over dx square plus b dy dx plus cy is equal to 0. Kwa mimi nitasema taking auxiliary quadratic equation as, kwa itakuwa ni am square plus bm, ona, plus c is equal to 0. Ehe, kwamba hii nimeibadilisha, nimetoa hii nimeileta huku. Sasa kama hivyo ndivyo jibu langu mwisho wa siku, yani m itakuwa ni nini? Ehe, m si ndo root yangu. M ambayo ni root yangu itakuwa ni complex. Wamesema complex conjugate roots. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba am square plus bm plus c is equal to 0, em ikiwa ndo roots. Umeona em ndo root alafu ni complex, basi itakuwa katika fomu hii hapa. Tunakubaliana kwamba m plus Plus or minus qi, nikiwa na maana kwamba let's say hii hapa umepata m square plus 4m plus 5, roots zake labda tu hii hapa, ngoja niandike huku kwamba m square plus 4m plus 5. Haya, tuitafutie root, inakuwa m is equal to negative b ni 4 plus or minus b square itakuwa ni 4 square 16 kutoa 4 mara a mara c, c ni 5 over 2 times a moja. Hapa inakuwa negative 4 plus or minus 16 toa 20 inakuwa negative 4, kwa hiyo inakuwa negative 4 over 2. Kwa hiyo hapa inakuwa negative 4 plus or minus, hapo inakuwa ni 4i gawanya kwa mbili inakuwa negative 2 plus or minus 2i. Umeona? Kwa hiyo hii ndo p, hii ndo q i. Kwa hiyo plus or minus q, hii ndo p 2 negative 2, q ni 2, i ni i. Kwa hiyo inakuwa katika mtindo huu. Ndio maana tumesema kwamba solution ya quadratic equation ambayo inakupa roots ambazo ni conjugate complex roots, basi inabidi tuitafutie equation yake ya majibu, yani equation yake ya kumake y subject kama tulivyofanya zile za mwanzo. Sasa hapa nilikuwa na kuelekeza tu namna ya kudili nazo. Kwa hebu tuifute kwanza hii, hebu tuifute. Tunasema kwamba tuangalie swali letu, nani, equation zetu zile mbili za kwanza. Equation zetu mbili za kwanza, ya kwanza inasema y sawa na a e alpha x plus b beta x. Ya pili inasema y sawa na e px is equal to ax plus b. Kuna kitu ambacho ni common katika equation hizi zote mbili. Kuna kitu ni common. Kitu ambacho ni common katika equation hizi zote mbili, mimi naweza nikasema labda nataka nitengeneze equation nyingine kwa sababu hizi zote zimetoka kwenye ile quadratic. Hiyo quadratic ya tatu najaribu kuifikiria inaweza ikaweje? Inaweza na yenyewe ikawa na y is equal to, kitu ambacho ni common hapa kote ni hii hapa e. E ipo huku na huku, kote ipo katika equation ya juu na ya chini. Kwa hiyo nitasema e, lakini inaonekana huwa ina hapa juu kwenye power yake lazima x iwepo. Kwa hiyo naiweka x hapa, huwa ipo kwa sababu hapa ipo, hapa ipo na kwenye equation hii ipo. Lakini pia hapo hapo huwa inahusishwa na roots. Angalia p. P ilikuwa ni root ambayo ilikuwa p ilikuwa ni sawa na alpha, ilikuwa sawa na beta ambayo hii pia ni m, na hapa juu ilikuwa alpha ni sawa na sio sawa na beta, yani kwamba hizi pia hizi zilikuwa ni m1 na m2, ndivyo zilivyokuwepo. Kwa hiyo m ilikuwa inahusishwa pia, kwa hiyo tuweke hapa na m. Kwa hiyo hiyo equation najaribu kufikiria kwamba itakuwa na e ambayo hiyo e juu yake kwenye power itakuwa ina root, kwa sababu hapa ni root root root, alafu itazidishwa na x kwa sababu ndo mtindo unaoendelea. Constant zinaweza ziwepo au zisiwepo. Umeona? Najaribu tu kufikiria. Inawezekana ziwepo au zisiwepo, lakini hiki kitu ndo common, lazima kiwepo. Sasa kama hiki kitu lazima kiwepo, nafanyeje? Nitasema hivi, y sawa sawa e, hiyo m yangu ni nini? M yangu ni hapa juu. Ndo nitaiingiza kwamba p plus o minus qi x. Hivyo ndivyo nitakavyofanya. Kwa hiyo hii hapa, hiki hapa kitu ilibidi nikifikirie kabla sijaendelea na step nyingine yoyote. Sasa twende tuingizie. Kwa hiyo nitasema hivi, therefore nini? Y sawa na emx. Na hiyo m ni nini? M ni sawa na e p plus o minus qi. Hiyo ndo m, alafu huku nje x. Kwa hiyo nitaifungua itakuwa y sawa na e, hapa nitafungua itakuwa px sawa, px plus o minus qix.
Ndivyo itakavyokuwepo. Sasa hapa mimi naijaribu kuichukua ya positive tu, yani ya nanili ya hii positive ya QI. Kwa hiyo itakuwa y sawa sawa na EPX plus QIX. Ndivyo ambavyo nimejaribu kuichukua. Kwa hiyo hebu nizitenganishe. Nikitenganisha inakuwaje? Inakuwa ni EPX times EQX, alafu nje inatoka I. Nitakwambia kwa nini nimefanya hivi. Nimeingiza hii, nimetoa nje. Nimeichukua kwanza positive ili nipate hiki kitu, kwa sababu ingechukua negative hapa, hii ningeigawanya hapa chini. Yani badala ya kuwa hivi ningeigawanya, kitu ambacho nilikuwa sikitaki. Mimi nimeichukulia ya positive kwanza. Umeona? Kwa hiyo nini ambacho kitatokea hapa? Kitatokea hapa ni kitu kifuatacho. Hii kuna kitu inajaribu kutuambia. Umeona? Hebu tuangalie Euler's form of complex number. Tuseme from Euler's, nadhani Euler unamkumbuka, mzee wa integrating factor kule. Euler's form of complex number inasemaje? Euler's form inasema EI theta ni sawasawa na cos theta plus I sin theta. Sasa hapa our theta ni nini? Our theta hapa ni tuseme kwamba EI sawa QX. Umeona our theta ni QX sawa sawa na nini? Itakuwa ni cos ya QX plus I sin ya QX. Hivyo ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo nilichokifanya kwamba nimerudi kwenye Euler's form of complex number na ambayo inaniambia EI theta sawa na cos theta plus I sin theta. EI kuanza au kukaa huku mbele ni sawa tu, hata ingekuwa imekaa hapa. Labda let's say wewe okay, niseme tu hii ni sawa sawa na EPX times EI, alafu hapa nikaweka QX, yote sawa tu. Ndo matokeo yake inaleta huku. Kwa hiyo QX ndio imekuwa theta yetu. Kwa hiyo hapa our theta ni QX. Kwa hiyo kama theta ni QX, basi mimi hii yote nitaingiza hapa. Umeona? Kwa sababu tunayo value. Kwa hiyo nitasema from, kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye y is equal to EPX times E I QX. Kutoka kwenye hii sasa. Kutoka kwenye hii naweza nikaingiza hii kwa sababu hii ni Q I QX, nitaingiza hii value yake yote nitaingiza hapa. Kwa hiyo nitasema hivi y sawa sawa na EPX hapo sawa, EPX no EPX times na ikopi EIQX. Hii ni sawa na nini? Hii sawa na y sawa sawa, na ichukua hii hapa equation, kwa hiyo inakuwa ni EPX times hapo inakuwa sawa na cos QX, umeona plus I sin QX alafu bracket. Kwa hiyo solution yetu sisi itakuwa ni hii kwamba y ni sawa na EPX alafu itakuwa cos QX plus I sin QX. Umeona? Ehe. Sasa kama hivyo ndivyo, hapa pana i, lakini hapa pia ukiangalia pana 1 hapa. Kwamba ni 1 times cos QX ambayo ndo ile ile. Hebu let E1 ni sawa sawa na a, alafu hii i, ile i ambayo unaiona pale i tulete sawa sawa na b. Kwa hiyo equation yetu itakuwa y sawa sawa na EPX, hapo itakuwa ni a cos QX plus b sin QX. Kwa ndivyo itavyokuwa. Ha, wow.
Equation yetu imekuwa nzuri kidogo, ina a na b. Kwa hiyo bado still equation yetu ina constant. Kwa hiyo nilikuwa right saa zile kusema kwamba y sasa na emx. Ehe, constant sikutaka kudili nazo kwa sababu kumbe ukifungua fungua constant zinakuja zenyewe. Kwa hiyo hii kwa sasa ndo iko hivi na itakuwa ndo equation yetu kwenye upande wa mambo ya complex number. Kwa hiyo nita state hapa where a and b are constants. Yeah, tuangalie mifano sasa ili tuone mambo yanakwenda. Tunaendelea example 3 kwamba solve the differential equation. I'm going to andike hapa. Solve the differential equation d square y over dx square minus 4 dy dx plus 13y is equal to 0. B ni y double dash plus 2y dash plus 2y sasa na sifuri. C ni y double dash plus y is equal to 0, ila y of 0 is equal to 0, y of single dash is equal to of 0 is equal to 1. Sasa hizi umepewa hizi, mfano unapewa hivi, maana yake nini? Kwa mfano umefanya swali lako umefika mpaka hapa, sawa? Unajua hii hapa, hii ni sawasawa na kusema ni function of x. Ehe. Ya, labda nikuandikie hapa vizuri, tuondoe hii y hapa, sipalikuwa na y. Hii ni sawasawa na kusema function of x. Function of x siku zote ni y. Unaona? Ehe. Kwamba hii y x imekaa ndani, maana yake ndio hii hapa kwamba hii x hii sifuri ni x, kwamba katika hii equation yako hii ingiza x sifuri. Kwa nini nakwambia hivi? Maana yake anachotaka uziondoe hizi a na b constant, lakini hizi a na b ziko mbili, maana yake utahitaji equation nyingine kuziondoa. Ehe, ingekuwa tu iko a peke yake tungeiondoa kwa nani moja tu, kwa condition moja tu ambayo ni e, ila kwa kuwa ziko a na b ndio maana amekupa condition nyingine ili uweze kuziondoa vizuri kwa simultaneous equation, kwamba utakachokifanya equation utaidifferentiate tena mara ya pili, utaidifferentiate tena mara moja e y e f x, sawa. Ukidifferentiate mara moja utapata jibu litakuwa na x, utaweka 0 alafu kule mbele utaweka sawasawa na moja, then utacompare, kuna vitu utavipata pale. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake kuu, ndo maana amekupa hizi. Kwa akikupa hizi ujue unatakiwa uondoe a na b katika equation yako, yaani uondoe hii uondoe na hii, ubaki na equation fulani. Kwa hiyo hebu tusolve. Kwa nitasema solution given. Tumepewa nini? Tumepewa a ametupa ni d square y over dx square minus 4 dy dx plus 13y is equal to 0. Kwa d square y dx square minus 4 dy dx plus 13y is equal to 0. Hii ndasema kwamba taking auxiliary quadratic equation as, nataka nitafute roots. Kwa hiyo itakuwa m square minus 4m plus 13 is equal to 0. Kwa hiyo hii nitasema by general rule kwamba m is equal to negative b, ina maana ni negative 4 plus or minus b square itakuwa negative 4 square minus 4a ni moja mara c ni 13, kwa over 2 mara a moja. Kwa m itakuwa sana nini? Hapo itakuwa ni 4 plus or minus, hapo itakuwa ni 4, itakuwa 16 kutoa hii na hii ni 52, 52 over 2. Kwa hiyo itakuwa ni m, kwa hiyo itakuwa m is equal to 4 plus or minus, hapo itakuwa ni 16 kutoa 52. Kwa 52 kutoa 16 hapo inakuwa 3, hapo inakuwa 36. Kwa hiyo inakuwa ni under root ya negative 36 over 2. Hii sasa kusema nini? 4 plus or minus 6i over 2, gawanya hapo inakuwa ni 2 plus 3i. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwepo. Kwa hiyo m yetu ni 2 plus 3i. Sasa kama ndivyo hivyo, hii unaweza ukaicompare na ile ya m sawa sawa na p plus qi. Kwa hapa tutajua kabisa p ni sawa sawa na 2, q sawa sawa na 3. Kwa kama hivyo ndivyo tutaenda kwenye equation yetu ile ambayo inasema from nini? Y sawa sawa na EPX A cos qx plus b sin qx. Ya, kwa hiyo itakuwa y sawa sana e, p ni nini? P hapa ni 2 tumesema. Kwa hiyo itakuwa e2x a cos q ni nini? Q ni 3. Kwa hiyo itakuwa ni 3x plus b sin ya 3x. Kwa hiyo itakuwa hii ndio solution yetu. Hii ndio itakuwa jibu letu. Sasa twende B. B inakuwaje? B tunaiweka hapa labda B. Tunasema ametupa nini? Ametupa y double dash plus 2y dash plus 2y is equal to 0. Kwa y double dash plus 2y dash plus 2y is equal to 0. Kwa nitasema taking auxiliary quadratic equation as itakuwa ni m square plus 2m plus 2 is equal to 0. Kwa nitasema m is equal to negative negative b negative 2 plus or minus b square ni 4 minus 4 mara a mara c 2, c yetu ni 2 over 2. Kwa hiyo itakuwa ni m is equal to negative 2 plus or minus, hapo inakuwaje? Inakuwa ni 4 kutoa 8, kwa hiyo inabaki negative 4 over 2. Kwa hiyo itakuwa ni m is equal to negative 2 plus or minus 2i over 2. Kwa hiyo hii ni negative 1 plus or minus i. Kwa hiyo m yetu inakuwa ni negative 1 plus or minus i, to compare na ile ya kwetu m plus p plus or minus qi. Kwa hiyo inaonekana hapo p ni sasa negative 1 na q inaonekana ni 1. P negative 1, q negative 1. Kwa hiyo inakuwaje? Inakuwa sasa nitasema from nini? Y sasa na EPX alafu a cos qx plus b sin ya qx. Si ndio ninavyosema zikiwa complex. Kwa y sana e, p ni negative 1, kwa hiyo inakuwa negative x hapo a cos q ni 1 cos x plus b sin x, kwa sababu q ni 1. Kwa hiyo swali letu jibu lake litakuwa ni hili. Usahau kusema where a and b are constant. Na hapa pia tulisahau kusema where a and b are constant. Where a and b are constant. Sasa twende C. C inasemaje? C inasema y double dash plus y sawa na 0. Kwa hiyo nitasema taking kama kawaida auxiliary quadratic equation as, kwa itakuwa ni m square plus, hapa m haipo, m inahusikana, huwa inahusika na single dash, kwa hiyo haipo, kwa hiyo itakuwa plus namba ya hapa 1 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwaje? Hii inakuwa sawa. Nitakachokifanya nitasema kwamba ni m is equal to negative b, b hatuna, kwa hiyo ina maana tunakuwa ni sifuri, sawa? Plus or minus b square, b square hatuna, kwa hiyo inakuwa sifuri minus 4 mara a ni moja mara c ni moja over 2 mara moja. Kwa hiyo itakuwa ni m hapa hatuna, plus or minus hatuna. Kwa hiyo mwisho wa siku kule tutakuwa na negative 4 under root ya negative 4 over 2. Kwa hiyo itakuwa ni 2i over 2 ambayo inakuwa sana na moja i. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba hii ni sasa na sifuri plus or minus moja i. Ehe. Kwa hiyo m sasa na 0 plus or minus moja i, ambayo hii ni compare na ile napata na inakuwa ni p plus or minus qi. Kwa hiyo inakuwaje? Inakuwa p is equal to 0, q sawa sawa na moja. Kama p 0 q sawa na moja, basi kutoka kwenye ile equation nazi substitute, naziingiza. Kwa hiyo naziingizaje? Naziingiza kwa kifupi tu hapa faster faster, kwamba inakuwa nasema from kutoka kwenye nini, y sasa na e px a cos ya qx plus b sin ya qx. Kwa hiyo hapa inakuwa y p, kumbuka nina 0, e power 0, 0x ni 0. Kwa hiyo inakuwa ni a cos q ni na nini?
Q kule nina moja, kwa hiyo inakuwa cos x plus b sin x. Kwa hiyo inakuwa y sawa na a cos x plus b sin x. Kama ndivyo hivyo, kitu kingine naweza kusema hapa, hii ni sawa sawa na y of x sawa sawa na a cos ya x plus b sin ya x. Hii ndio maana yake. Lakini yeye pale kuna conditions ametoa. Hizo condition amesemaje? Amesema y of 0 ni 0. Hebu tuwajaribu kuingiza hiyo. Kwa hiyo hebu tuweke y, thus y of 0 amesema ni 0. Hebu tuangalie. Je, hii hapa si x ni 0, maana yake y of 0 maana yake nini? Kwamba x is equal to 0. Hiyo ndo maana yake. Kwamba y of 0 ni y of 0. Ametoa y of 0 ni sifuri, sio ni nini tena? Ni sifuri. Umeona? Hiyo ndo y of 0. Sasa hapa inamaanisha tukicompare hapa inamaanisha x ni sifuri. Kwa ingiza x sifuri. Lakini kama tutasema y of 0 hapa tutasema hivi kwamba y of 0 naanza kuingiza a cos ya sifuri kwa sababu x ni sifuri plus b sin ya sifuri. Sasa kwa kuwa sin ni odd function na cos ni even function, basi hii hapa yote itakuwa sawa na sifuri. Hii itakuwa cos ya sifuri ni sawa na moja. Kwa hiyo y of 0 ni sawa na a times moja. Plus sifuri. Lakini y of 0 amesema sawa na sifuri, kwa ni sifuri. Kwa hiyo a times moja ni a. Kwa hiyo a ni sifuri. Kwa hiyo lugha nyingine a ni sifuri. Umeona? Tumeweza kuiondoa a. Twende kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasemaje? Kinasema y ya single dash of 0 ni 1. Hebu hii ni sawa sawa na nini? Hebu tutafute kwanza y ya single dash. Maana yake tu differentiate hii. I differentiate hiyo. Ukidifferentiate hiyo maana yake y ya single dash of x ni sawa na nini? Differentiate hii, ukidifferentiate a ni constant, kwa hiyo unaiweka tu a. Differentiate cos unapata negative sin. Kwa hiyo unapata negative sin of x plus b differentiate sin unapata cos of x. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa kwamba y single dash of x sawa sawa na negative, hii negative itatoka nje itakuwa a sin of x plus b cos of x. Kwa kutokea hapa sasa ninaweza sasa nikaingiza hii zero yangu kwa sababu nimeisha differentiate, nina equation ambayo nimeidifferentiate. Ngoja niiweke hapa alafu tuangalie majibu yake yatakuwa ni nini. Ya, tuiweke faster faster tuangalie majibu yake yatakuwaje. Haya, nayaweka kwamba huku hii nimeiacha ili nisaidie hapa kuangalia. Kwa y single dash of x nimepata sana nini na negative a sin of x plus b cos of x. Kwa hiyo y single dash of 0 sawa sana nini? Hapa x sasa ni sifuri. Kama x ni sifuri amesema sana moja, maana yake hapa x ni 0. Kwa hapo itakuwaje? Itakuwa ni y single dash of 0 sana negative a sin of x ni 0 plus b cos of 0. Aha. Sasa hii nilikwambia inaondoka, lakini cos of 0 ni moja. Kwa hiyo itakuwa y single dash ya 0 sawa na b times moja. Aha. Y single dash of 0 amesema ni moja. Kwa 1 is equal to b. Kwa b ni sasa na moja. Kwa hiyo b yetu ni moja lakini a ni sifuri. Kwa hiyo tunarudi kwenye equation yetu hii hapa. Umeona, nitasema from, kwa sababu ile ndio ina mambo ya a na b. Hii hapa. No, hii hapa. Ndio tutarudi hapa kwamba y sawa na a cos x plus b sin x. Ehe. Si ndio iko hivi? Lakini a tunajua nini? A sifuri. Kwa hiyo tutaiweka hapo a 0 times cos x plus b thamani yake moja. Kwa hiyo itakuwa moja sin x Kwa y sana hii inaondoka, itakuwa ni 1 times sin ya x. Kwa hiyo itakuwa hii sawa na sin ya x. Kwa hiyo jibu letu mwisho wa siku y ni sawa na sin ya x. Kwa hili ndo jibu. Hapa hatuwezi tukasema a and b are constant kwa sababu hizi constant tumeshaziondoa. Constant ya kwanza ilikuwa a sawa na 0, constant ya pili b ilikuwa sawa sawa na 1. Yep, kwa swali linakuwa limeisha. Sasa twende example 4 ambayo inasema solve the differential equation d square x dt square plus 6 dx dt plus 10x. Angalia hapa. Hapa pana x, pana x, pana x. Hapa pana t, pana t. Kwa hiyo hii ali differentiate with respect to t. Uwe makini sana variables zinapo change. Kwa sababu wewe umezoea kwamba ni d square y over dx square plus labda hapa ingekuwa 6 dy dx plus 2y. Umeona itakao kuwepo hapa y, y na huku y. Lakini hii ameibadilisha imekuwa x na hii x imekuwa t. Umeona imekuwa t square, hapa imekuwa t, hapa imekuwa x, imekuwa x na hapa inatakiwa iwe x vile vile. Alafu ndo akaliandika swali. Kwa hata wewe utakapokuwa unazichukua zile equation zako za solution, aha, zile tatu nilizokupa, inabidi uwe mjanja sana kwenye kubadilisha variable. Kwa hiyo twende tulisolve tuone. Kwa hiyo itakuwa solution given. Tumepewa nini? Tumepewa d square x over dt square plus 6 dx over dt plus 10x is equal to 0. Sawa, sasa nitasema taking auxiliary quadratic equation as itakuwa ni m square plus 6m plus 10 sana sifuri. Kwa hiyo nitasema m is equal to negative b negative 6 plus or minus b square itakuwa ni 6 square minus 4a mara c mara 10 over 2 times 1. Kwa hiyo itakuwa ni m is equal to negative 6 plus or minus minus 4, under root ya minus 4. Kwa hiyo itakuwa negative 6, umeona, plus or minus 2i over 2. Kwa hiyo hii itatoa nini? Itakuwa m sawa sawa na negative 3 plus or minus i, hapa itakuwa ni 1i. Kwa hiyo hii nikijaribu kucompare na nani yangu ile inakuwa ni p plus or minus qi, inakuwa p sawa sawa na negative 3, q sawa sawa na 1. Kwa hiyo nitasema from nini? From y sawa sawa na a e px, hapo itakuwa ni a cos qx plus b sawa na plus b sin qx. Sasa hapa lazima uwe mjanja, fikiria vizuri. Kumbuka hii imetokana na ile equation. Hii equation yote imetokana na ile equation d square y over dx square plus ile, okay, tuiweke tu hapa labda dy dx plus cy is equal to 0. Lakini sasa hivi variable imebadilika. Ehe, imekuwa y imekuwa x na ex imekuwa t. Kwa hiyo kwenye y tutaweka x na x tutaweka t. Twende hapa. Kwenye y tunaweka x, kwa hiyo itakuwa ni x is equal to e p. Kwenye x tunaweka t. He? A cos ya q q t. He? Alafu plus b sin ya qt. Kwa hiyo hapa inakuwa x sasa na e. E p ni ngapi? P inaonekana huku negative 3, kwa hiyo negative 3. T ni nini? T ni t. Tutaweka a cos ya q. Q ni 1. Kwa hiyo hapa itakuwa cos t plus b sin t. Kwa hiyo ndio itakuwa jibu letu kwamba x is equal to e negative 3t. Negative 3t hapa ni a cos t plus b sin t. Kwa hiyo nitasema where a and b are constants.